Ushiriki wa timu za Mwanza kwenye ligi ya Championship daraja la kwanza, ambapo unajua Mwanza tulitoa timu tatu. Tumetoa Pamba, Copco na Gwambina. Gwambina kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wao wamekwenda pia wameshiriki, lakini ushiriki wao umeishia katikati, wamejitoa kwa bahati mbaya sana, jambo kidogo ambalo limetia huzuni, lakini ndio hivyo, ndio mambo ya nani. Kwa hiyo Gwambina wametoka, tumebaki na Copco na Pamba. Na lengo la mkoa kusema kweli tangu mimi nimekuja ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unarudisha hadhi yake ya kuwa na timu Premiership kwenye ligi la Premier daraja kuu. Na kimsingi najua Mwanza ni mji mkubwa, lakini hata asili ya wachezaji wengi wa mpira walioshawahi kucheza mpira mkubwa sana nchi hii wametokea Mwanza na maeneo ya jirani. Kwa hiyo Mwanza kukosa timu kusema kweli kwenye ligi kuu sio sahihi, lakini pia tuna uwanja wa pili kwa ukubwa Tanzania nzima ambao unaweza kukamata watu wengi, Kirumba Stadium. Baada ya uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna Kirumba ambao nao kukaa Kirumba kama sehemu ya maonyesho haina uwanja mpira wa ligi kuu haiko sawa. Yaani kuna mambo mengi tu ambayo hayako sawa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuunganishe nguvu za wadau wote ili Pamba au Copco au Gwambina kwa wakati huo tulipokuwa tumeanza, moja katika hizi au zote ziingie kwenye ligi kuu ili turudishe heshima ya historia ya mpira wa mkoa wa Mwanza. Sasa hivi Pamba iko kwenye nafasi nzuri, Pamba iko kwenye nafasi ya tatu, tuko pointi 1 nadhani nyuma ya nafasi ya pili ambaye ni Kitayosce. Lakini sisi tuna mechi moja zaidi ya Kitayosce. Kitayosce wana, yani tuna Kitayosce wana mechi moja zaidi. Kwa hiyo kesho sisi tukicheza ni kama finali fulani. Tukishinda maana tunakuwa mbele ya Kitayosce kwa ajili ya zile nafasi automatic zile za kupanda kuingia Premiership, lakini pia tunakuwa na mechi moja on hand. Kitayosce tunakuwa na mechi moja mbele yetu. Mechi inayofuata ni mechi ambayo kwa timu ambayo iko chini yetu, timu ya Mashujaa ya Kigoma. Kwa hiyo hizi mechi zote mbili zinafanyikia Nyamagana na kusema kweli ni mechi ambazo hazina hiari, lazima kama Pamba kweli seriously tunataka tucheze ligi kuu mwakani Mwanza, lazima tushinde hizo mechi mbili. Kwa hiyo kama tulivyosema, nawasihi sana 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 wananchi wa Mwanza wajitokeze. Najua mimi na wadau wengine wengi tumenunua tiketi zaidi ya 1500. Uwanja wa Nyamagana una uwezo wa kuchukua watu 2000. Katika hizo tiketi 1500 zimeshanunuliwa na ziko zinagaiwa bure. Mimi mwenyewe najua mimi nimenunua tiketi 500 kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunachoomba kwanza, tunaomba watu waje, lakini waje watu wa mpira. Na nikisema watu waje wa mpira, maana yake wanajua vingoma, wapiga debe, wahamasishaji, wapiga yoe. Kuna wengine wapiga yoe tu pale mpirani, fujo tu. Lakini wenye kujua mpira tunajua kwamba wale watakapojitokeza, wananchi wa Mwanza watakapojitokeza kwa wingi sana, wanakuwa ni mchezaji wa 12. Yaani sisi pale kesho, ina maana kesho kutwa, ina maana Pamba atakuwa wachezaji 11 ndani na 12 sisi tuliozunguka uwanja. Na bado naendelea kuhamasisha wadau wengine, marafiki zangu, marafiki wa Mwanza, marafiki wa Pamba, wote kwa ujumla, wote nawaomba kwamba Kwanza mpira ni michango. Kwa hiyo mambo mazuri kwenye mpira yanapatikana na michango. Sasa tukichoka kuichangia Pamba leo, itakapofika Premier na Premier ina mahitaji makubwa zaidi itakuwaje? Kwa hiyo mimi ninawasihi sana wadau wenzangu wote kwamba tuendelee kuichangia Pamba kwa nguvu zetu zote zote kabisa kabisa, tukijua kwamba mpira unahitaji rasilimali fedha, rasilimali vifaa, nini, yani michango yote ambayo inaweza kuisaidia timu iko kambini, ikitoka hapa inaenda tena kukaa kambini wiki mbili kwa ajili ya mechi ya Mashujaa ambayo kama nilivyosema nayo ni mechi lazima tushinde. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwasihi sana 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 wana Mwanza wenzangu wote kwamba wajitokeze kwa udi na uvumba. Tujitokeze wengi sana, tuwe wengi ndani, tuwe wengi nje. Kesho ni mechi ambayo lazima tushinde, hakuna hiari katika hilo, lazima tushinde. Na ushindi kwa kiasi kikubwa utapatikana kutokana na ushiriki wa wapenzi na wanachama, wanawake na wanaume. Na waomba kesho kuanzia saa hiyo Jumamosi kuanzia saa 9 uwanja huo umejaa. Nyamagana hiyo imefunga. Na iwe hivyo sasa kwa mechi zingine zote zinazokuja za nyumbani. Kusema kweli, kwa umuhimu wa mechi ya kesho, kesho kutwa, ni vile hatukujipanga tu, lakini haswa staili yake mechi ya kesho kutwa kwa ukubwa wake ilikuwa tuchezee Kirumba kabisa, na ilikuwa wananchi wa Mwanza waje na waujaze Kirumba, kwa sababu vinginevyo sasa unajua ukitaka vitu vizuri lazima ujue kuvigharamikia. So unataka binti wa bei mbaya alafu nategemea utaenda kujieleza? Hapana, taka kitu kizuri lazima ugharamikie. Na mimi nawaambia tu watu wa Mwanza, niliwaambia watu wa Musoma wakati wa biashara nilipokuwa naongoza jitihada ya biashara, nikasema jamani, tuhakikishe biashara inashinda na kutengeneza mikakati, tukaungana wananchi wote tukaipandisha biashara, na wakapata nafasi ya kuwaona timu wakati huo, timu ambayo inashiriki ligi Champions League ya Afrika, wakapata kuwaona uso kwa macho hivi, kwa jambo kubwa sana. Of course na timu zingine nazo zilikuwa zinakuja. Sasa mimi nataka niwaambie Pamba kwamba tuhangaike, itakuwa nafasi ya kuwaona wawakilishi wa Tanzania wanaocheza ndani ya Champions League wakicheza ndani ya Kirumba, alafu na wengine nao wanaocheza kombe la nini ile inaitwa? Kombe la kushiriki na vikombe vingine. Jamani, tuseme kabisa kwamba Mwanza ni stahili yetu hawa wakubwa kuja hapa kutafuta pointi Mwanza. Sio wanakuja wanakaa hoteli afu wanaenda kucheza Geita Gold au nani wapi Kagera, wanaacha kucheza Mwanza. It's not right. Kwa hiyo nilisema kwamba jamani, hizi timu zinapokuja pia na mji unaheshimika na wanakuja na mambo mazuri mazuri. Simba akija hapa nchi nzima inakuja, na Yanga nao wakija watu wengi nao wanakuja kuja. Kwa hiyo ni vizuri kupata mji wa Mwanza kurejea hadhi yake ya kuwa ni mkoa ambao unashirikisha timu au una host timu za ligi kuu.